Hii ni alama ya kale waliokuwa wanachoma watu wa koo tofauti tofauti.
Penzi, penzi,
Mapenzi kwenye kiza.
Nya, nya, oh.
Sia ndugu yangu, ngoja niwahi kwenye himaya, maana niliwaaga nitawahi kurudi. Sasa ninapokawia watanihisi vibaya.
Nimekuelewa ndugu yangu, ila tu usisahau ule mpango wetu. Si unajua mimi nakutegemea wewe.
Hamna shida.
Sawa rafiki yangu.
Hii ni alama ya kale waliokuwa wanachoma watu wa koo tofauti tofauti.
Sasa nipeni ndoto zao ili nijue ni nini wanakificha moyoni mwao.
Baba, hem, niambie ukweli basi. Mimi ni nani? Kwa nini wananiita mwana wa nyoka?
Umezaliwa wakati wa mabadiliko. Mama yako hakuwa wa jamii hii. Kwa taarifa yako, mama yako ametokea huko upande wa milimani, alikimbia kafara ya koo yake. Wewe umerithi damu isiyopendwa wala kueleweka.
Kwa hiyo hii ndio sababu nimewahi kuota nina mabawa na magamba? Baba.
Jamani, tunamsubiri chifu ili aweze kutoka, lakini kipekee kabisa nitoe shukrani zangu kwa nyie wote ambao mmeitikia huu wito. Jamani, kwenda kupiga mbiu huko mtaani kuwaita nyie hapa sio kazi ndogo. Itafikia hatua mpaka koromelo linataka kukatika kwa kuwaita nyie ili muweze kufika kwenye huu mkutano. Sasa kwa wale ambao hawajafika, mimi nitasimamia, adhabu kali lazima itakuwa juu yao. Huu ni upuzi. Haiwezekani mimi nizurure huko njiani na waita nyie halafu watu wasifike. Sasa basi, tumsubirini atoke azungumze la kuzungumza. Hawa ambao hawajaja wapeni taarifa, cha moto kitawakuta.
Nyach.
Wema, tafadhali tusiachane tena, tusikimbie, tuandike historia mpya.
Whozu, tunaweza kuwa wa kwanza kuvuka mstari au wa mwisho kuzikwa chini yake, lakini sisi ni pendo la kweli, tusiachane.
Lakini sisi ni pendo la kweli, tusiachane.
Unajua kuchagua, umechagua patamu, umenipa pachungu wangu.
Sasa kaka, shamba lako hili ulikuwa unashindwa kukata mua mtamu, ungekata mtamu mzima wote.
Unajua kaka, yule mwanamke kila nikimtafakari naona kabisa kuna vitu havipo sawa. Kwa macho ya kawaida unaweza usione, ila kwa watu kama sisi madigala ambao tuna macho yetu zaidi ya moja, basi kuna namna maruhani yetu anatuambia yule binti sio binti sahihi kwako. Mimi ningekuomba kama kuna uwezekano ungekaa naye mbali yule binti, kwa sababu nauona moto na mwisho mbaya mbele yenu.
Unajua Shedafa, wewe ambacho ukijui, yule Wema yule, mimi tayari nimeshafanya maamuzi. Ni mwanamke ambaye nampenda kiasi kwamba hakuna mtu yote ambaye anaweza kanishauri kama mbali naye afu nikakaa mbali naye, kwa sababu nimeshazama tayari. Na hata kama ingekuwa yeye ni mwanga wa kuzimu, kaka, ningekuwa tayari kuingia nikaishi naye huko kuzimu. Kwa hiyo kuhusu Wema niachie mimi.
Siku moja utayakumbuka haya maneno yangu. Mimi sio nabii, ila narudia tena kukuambia, maruhani yangu yananionyesha mwisho mbaya kati yenu.
Unajua Shedafa, mdongeo unanichekesha sana. Ona maruani umeyatoa wapi? Eh? Ona una maono yapi? Sio nimebadilika tu kidogo pale una hema. Macho yamekutoka.
Unacheka? Cheka tu.
Alafu
Mkuu, nipo kwa ajili ya kufuata maagizo yako. Chochote utakachosema nitatii amri. Najua. Ndiyo mkuu.
Mke wangu, huu ni muda umeenda sana, na unafahamu kwamba ni usiku, alafu upo hapa kama ulikuwa unaongea na mtu. Ulikuwa unaongea na nani?
Hivi wewe mwanaume, nikwambie mara ngapi? Nilishakwambia sitaki kunifuata kwenye mambo yangu.
Sawa, twende basi tukalale, muda umeshaenda huu,
Unasemaje wewe?
tukapumzike, ni usiku.
Sina muda ya kwenda kulala na wewe. Nitakuja kulala kwa muda wangu. Umenielewa? Aya, hebu nenda.
Mapenzi kwenye kiza,
Mapenzi.